Katika darsa ya leo mwenye kitabu anasema ma yatarattabu ala al-li'an wa yataallaqu bili'anihi khamsatu ahkam: suqutu al-haddi anhu wa wujubu al-haddi 'alayha wa zawalu al-firash wa nafyu al-walad wa at-tahrimu 'ala al-abad. Wa yasqutu al-haddu 'anha bi an talta'ina فتقول أشهد بالله أن فلانا هذا لمن الكاذبين فيما رماني به من الزنا 4 مرات، وتقول في المرة الخامسة بعد أن يعظها الحاكم وعلي غضب الله إن كان من الصادقين. Anasema kwamba baada ya kupatikaniwa jambo la mulaana, mwanamume kupanda mimbar na kutoa zile shahada nne kwamba mimi nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mke wangu amezini na kuwa huyu mtoto si wangu mimi. Asema hapo kutapatikaniwa mambo matano baada ya kitendo hicho kufanyika. Mambo matano ni lazima yapatikaniwe. Ndio anasema wayataallaqu bili'anihi khamsatu ahkam, yanafungamana na kufanya li'ani kwake mwanamume mambo matano. Jambo la kwanza ni suqutul haddi anhu, ni kuanguka adabu ama iqab kutoka kwa yule mwanamume, kwa sababu tumesema kuwa mwanamume au mtu yoyote anaposema kwamba fulani amezini, basi yeye yuwakamatwa aitishwe mashahidi ili lile jambo lake la kusingizia mtu kuwa amezini lithubutu. Inapokuwa hana mashahidi, basi yeye atapata haddi, atapigwa mboko 80. Sasa huyu mwanamume anaposema kwamba mke wake amezini mpaka imefikia wakati kwamba mke wake amepata mimba, mtoto ambaye kwamba si wake, basi yeye moja kwa moja huwa yuko mahakamani. Kwa hiyo mahakama imeendelea mpaka imekuwa yule mwanamume amepanda mimbar na amefanya mulaana au amefanya al-li'an. Sasa ile haddi ambayo kwamba ilikuwa apigwe maadamu amefanya li'ani itaanguka. Jambo la kwanza ni suqutul haddi anhu, ni kuanguka haddi ama adhabu kwake yeye. Wa wujubu alhaddi alaiha, jambo la pili ni kuwajibika adabu ama haddi kwa yule mwanamke. Manake ikianguka kwa mwanamume lazima ishukie kwa nani? Kwa mwanamke. Kwa hiyo inapokuwa mwanamume amepanda mimbar kufanya li'an, yeye huwa adabu imeanguka kwake yeye, hana haddi ya kupigwa. Ile haddi yake, hukumu ya pili inaangukia kwa nani? Kwa mwanamke. Wa zawalul firash, jambo la tatu ni kuondoka pia firash. Firash maana yake ni kitanda. Hii ni kinaya ya kuwa ndoa yao ya uke na ume imefanya nini? Imekwisha. Yani inaondoka kuwa yule mwanamke ni mke wako, kwa sababu mwanamke ndiye firashi ya mwanamume, mwanamke ndiye kitanda cha mwanamume. Kwa hiyo inapokuwa mwanamume umefikia hadhi ya kufanya li'an, ule ufirashi wako kwa yule mwanamke unafanya nini? Unaondoka. Kama tulivyosema, ni kinaya ya kuwa mwanamke anakuwa si mke wako tena. Wanafyul walad, na vile vile unakuwa umekataa mtoto na umemkanusha mtoto, ni kwamba mtoto yule si mtoto wako tena, maadamu umepanda mimbar na ukamshuhudilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanamke amezini na unashuhudilia kwamba mtoto si wako, basi ukimaliza tu kufanya kiapo kama kile, mtoto inakatwa kisheria kwamba si wako wewe. Watahrimu ala al-abad, jambo la tano ni kuharamishwa baina yako wewe mwanamume na mwanamke yule milele. Tunajua kwamba kuoanwa kupo na kuachana kupo, lakini twajua vile vile kwamba mwanamke na mwanamume wanapoachana, ikiwa ni talaka moja ama mbili, bado mwanamume anao nafasi ya kumrejelea yule mwanamke bila ya masharti. Na inapokuwa mwanamume amemwacha mwanamke, anakuwa ameachana na yeye, Bado yule mwanamume anao nafasi ya kumrejelea yule mwanamke, japokuwa kwa masharti matano ambayo kwamba tumeyataja sana, nafikiri tuyakumbuka. Mwanamume anapomwacha mwanamke talaka tatu, twayajua yale masharti yake, sio? Kwa hiyo bado inakuwa haijakuwa ni haramu kwa yule mwanamume kumrejelea mwanamke aliyomwacha talaka tatu milele, anaweza kumrejelea japokuwa kuna masharti. Lakini inapokuwa furqa yenu imekuja kupitia kualian, umefanya mulaana, umepanda mimbar katika aljami msikitini, watu khalaiq wamejazana, wewe umesimama, umetia doa, umetia aibu, umethubutisha zinaa ya yule mwanamke, nyinyi lazima muachanishwe, na mkiachanishwa, wewe umeachana na yule mwanamke milele, huwezi tena kufanya nini? Kumrudia tena maisha yako yote. Hata ukamuona yeye amebadilika hurul aini ndani ya dunia, ukaja ukasema do, mimi sikujua huyu mwanamke, nilidhania tu mimi, kumbe hakuzini maskini. Na sasa mimi katika dunia yangu sioni mwanamke mzuri kuliko yeye. Na akachenja, amechenja na kuwa amekuwa yuang'ara kama malaika, kama hurul aini wa duniani. Sasa mimi ustadhi, hebu niangalie kauli yoyote katika vitabu niweze kufanya nini? Kumrudia. Ilivyokuwa ni mustahili wewe kumrejelea yule mwanamke, ndivyo ilivyokuwa mustahili ustadhi kupata kauli katika kitabu ya kuwa wewe wafaa kumrejelea yule mwanamke. Yani hakuna kauli hiyo. Ukisha kumfanyia mwanamke li'an, hakuna tena namna ya kumrudia. Kwa hiyo hiyo ni tahrim ala al-abad, ni haramu milele. Sasa tumesema katika hukumu tano, moja katika hukumu hizo ni kwamba ikianguka haddi kwa mwanamume huangukia kwa nani? Kwa mwanamke. Hiyo ni hukumu ya pili. Sasa huyu mwanamke mwenye kitabu anasema wayasqutu alhaddu anha. Sasa yule mwanamke naye ambaye kwamba haddi imemwangukia yeye, sasa kwake naye huondoka bi an talta'ina, naye afanye li'ani, sasa arudishe kauli ya mwanamume. Fataqulu ashhadu billahi innahu lamina alkadhibina fima ramani bihi min az-zina, aseme kwamba nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba fulani ibni fulani ni mrongo katika yale ambayo kwamba amenisingizia kuwa mimi nimezini. Akifanya mambo hayo arba'a marat, mara nne. Wataqulu fi almarati alkhamisa baada an ya'idhaha alhakimu, aseme mara ya tano tena baada ya hakim kumpa mawaidha, bibie, ukhti yangu, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu ya dunia ni ndogo kuliko adhabu ya akhira. Yani ishara ya kuwa kama umezini usifanye li'an. Tumefahamiana? Kama umezini usipande mimbar ukajifanya wamdanganya Mwenyezi Mungu, kumbe wajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo shuhudilia na ufahamu kwamba adhabu ya dunia ni ndogo kuliko adhabu ya akhira. Fikiria hesabu 100 na 1000. Kama umefanya jambo kweli usipande mimbar, kwa sababu ni hatari. Sasa ikiwa mwanamke amesikia mawaidha ya hakim na mwenyewe ana uhakika kwamba mimi sikufanya hili jambo, basi atasema mara ya tano, ashhadu billahi wa alayya ghadabullahi in kana minas sadiqina, na nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu na naapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala zinishukie inapokuwa mwanamke, inapokuwa huyu mwanamume ni mkweli. Kwa hiyo akifanya hilo mwanamke, ile haddi yake naye kuchapwa mboko au kupigwa mawe mpaka kufa itafanya nini? Itaanguka. Kwa hiyo haya ndio yale ambayo kwamba yanafungamana na li'an. Unapofanya li'an mambo hayo yanapatikaniwa, ndiyo akayaeleza haya. Ashahid, mlango wa li'an umeishia hapo. Ni lazima ahkam kama hizi zifahamike na tuweze kuzijua ili tuweze kuziepuka. Haya ni mashari, si kheri hizi, hizi ni shari. Na ni kweli inatokezea wazinifu wapo katika dunia, binadamu ndio sisi kwa sisi. Zile ahkamu Mwenyezi Mungu ameziweka kwa sababu ajua kuna watu ambao kwamba watakuja na tutazihitajia, ndio zikawekwa hizi ahkamu. Kwa maana hiyo wazinifu wapo, waizi wapo, walevi wapo, wapuzi wa maneno wapo. Hizi ahkamu zimewekwa kwa ajili yetu sisi, lakini ni lazima kila Muislamu ajitahidi na ajiepushe, asije akaingia katika hizi daira na asije akaingia katika haya maeneo. Kwa hiyo twayasoma haya mambo, twayasoma haya mashari ili tuweze kufanya nini? Kuyaepuka. Araftu sharra la lisharri lakin litawaqihi Wa man lam ya'rif sharra waqa'a fihi. Sayyidina al-Imam Shafi'i anasema ariftu sharra la lishar, mimi nimeenda kusomea mashari na kuyajua si kwa ajili ya kuwa mimi nifanye mashari, lakini litawaqihi, nasoma ili mpate kuyajua nifanye nini, niyakimbie. Kwa sababu man lam ya'rif sharra waqa'a fihi, mtu ambaye kwamba hajui shari afanye nini, yuangukia ndani ya shari. Kwa hiyo jua kwamba hii mbaya ndio ufanye nini, ukimbie. Naam, anasema wala yushtaratu an tashhada anna alwalada minhu in kana hamilan, haishurutishi mwanamke aseme kwamba nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu mwanaume ni mrongo na mimi laana Mwenyezi Mungu nishikie na hasira za Mwenyezi Mungu zinishikie kama ni mkweli, na naapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba huyu mtoto atokamana naye huyu mwanamume. Hailazimishi kuongeza mambo ya mtoto kwa mwanamke. Fayatarattabu ala li'ani zawjati suqutu alhaddi anha wa fasxu nikah, kama tulivyosema inalazimika baada ya kufanya li'an ni kuanguka adabu kwa mwanamke na nikaha kufanya nini? Kufasikhika, inavunjika nikaha pale kwa pale. Naam, anasema khussat almar'atu bilafdhi wa alayya ghadabullahi lianna jirmaha adhim. Mwanamume ameambiwa aseme wa alayya la'natullahi, mwanamke ameambiwa aseme wa alayya ghadabullahi. Ile ya kwanza ni laana, hii ya pili ni hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa anavyosema ni kwamba hasira za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu laana ni kuondoshwa katika rahma na kuondoshwa katika sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ghadab ni hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unapokuwa naye inakuwa wewe uko katika moto. Kwa hiyo mwanamke amepewa neno la ghadab kwa sababu yeye mwanamke mauqif yake ni mazito zaidi. Kwa hiyo kuja kuapia kwamba yeye amezini na hakuzini, au kuapia kwamba yeye hakuzini na amezini, basi yeye adhabu yake ni kubwa sana, ndio akapewa neno la ghadab ambalo kwamba lamaanisha hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, anasema yasihu li'anu zawj al-akhras bi al-ishara al-mufhima. Anasema itasihi li'an ya mume ambaye kwamba ni bubu kwa ishara ambayo kwamba inafahamika kama tulivyoeleza katika talaka. Kwani mwanamume bubu haoi? Ni hatia mwanamume akiwa bubu hakuna kuoa, anaoa pia, na lazima aolewe na mtu? La, ataoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo atakubali nikah kwa ishara ambayo kwamba inafahamika. Maadamu amekubali nikah, ina maana anaweza kutoa talaka kwa ishara inayofahamika. Kwa hiyo vile vile hapa katika li'an, mwanamume ambaye kwamba ni akhras, yani ni bubu, haongei, atafanya li'an kwa ishara inayofahamika. Atapanda mimbar, atasema nafikiri sote tumesomea ishara lugha ya kibubu, si ndio? Kwa hiyo atafanya zile ishara ambazo kwamba za kufahamika, na taban lugha ya kibubu iko ambayo kwamba inajulikaniwa na inasomwa na kila mmoja anafahamu. Sio aje atufanyie utapeli aseme vitu vingine, lakini wanazuoni wa kibubu watakuwa wako hapo, wanazuoni wa kibubu watakuwa wako hapo. Kwani hakuna wanazuoni wa kibubu? Wapo. Bubu ni mtu kama mtu wa kawaida, isipokuwa tu yeye hafanyi nini, hatamki. Pale unapokwenda kusoma wewe kwa kuambiwa na kusikia, ndipo anapokwenda kusoma yeye kwa kufahamishwa na kufahamu kwa ishara. Kwa hiyo bubu haiwezekani kusema ati wala haistahiki wala haifai kusema kwamba hakuna mabubu wanazuoni, wako wengi, kwa sababu wanasoma kwa ishara zao. Kwani hujaona kipofu akisoma? Hujaona ule msahafu wao, Bismillahir Rahmanir Rahim, sabbi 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 hisma sabbi. Hujasoma hizo? Hamjaona nani kipofu akisoma? Anasoma. So kila kitu katika ulimwengu kipo na kinafanyika, na wako vipofu ambao kwamba ni mahufadhu alquran. Wacha wale wa kusikiliza kaseti na kuhifadhi, la, wako wa kusoma, kuna zile nini zao zimetolewa. Kwa hiyo shahidi ni kwamba bubu atafanya li'an kwa ishara za kufahamika kwamba hii inamaanisha nini li'an, na lazima kuwe na watu ambao kwamba wanafahamu ishara za kibubu ili wapitishe kwamba huyu kashafanya li'an. Na mwanamke naye kama ni bubu vile vile atafanya kama hivyo. Naam, anasema idha kanat az-zawjatu haidan au nufasaan la'anat min amami babil masjid, ikiwa mwanamke yuko katika haidhi ama yuko katika nifasi atafanya li'an pale mbele ya mlango ya msikiti.
Sababu mwanamke anapokuwa katika haidhi haingii wapi? Haingii msikitini. Sasa badala ya kuwa haingii msikitini, umuingize msikitini kisha umpandishe na mimbar, wataka kumuunguza. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika haidhi na katika nifasi atafanya li'an mlangoni msikitini. Na mlangoni msikitini hii inamaanisha misikiti zamani ilikuwa si kama sisi tuna makompaundi na mageti kisha eti aje hapa mlangoni, la, pale pale ambapo kwamba ndio sasa yuaingia katika haram ya msikiti ndio kule, sio eti aingie mpaka ameingia hapa ndani kisha yosimama mlangoni pale. Mbona amesimama mlangoni? Kwa sababu ana haidhi. Sasa haidhi iko na haidhi, aingie msikitini. Na hapo ulipo ni wapi? Ule mlango wa pale ni mlango wa msikitini, sio kwamba eti aone mimbar, ndio mlete paka mlango hii hapa, kule kule kwa geti mwanzo kule, kwa mfano yani kama msikiti uko kama hivi. So hivyo ndivyo mambo alivyo. Inshallah mlango wa li'an umeishia hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo kuna maswali mawili ambayo tungependa vile vile kuyajibu. Huyu mmoja anasema mwanamke anapokuwa ameachwa akawa yuko ndani ya eda ya rajia, mwanamke ameachwa talaka moja au ameachwa talaka mbili na yuko katika eda hii inaitwa eda rajia. Sasa je, mwanamke akiwa katika eda rajia, mume ataka kurudi, je, inalazimishwa mwanamke akubali? Ikiwa mwanamume ataka kurudi, ni lazima mwanamke akubali, hali ya kuwa yeye ameachwa talaka mbili, eda yake ni eda rajia, na hali ya kuwa eda hajafanya nini? Hajamaliza. Je, ni lazima mwanamke akubali ndio mwanamume arudi? Tunasema la, na tushazungumza katika durusu za nyuma kwamba mwanamke anapokuwa katika eda rajia hana idhni yake wala hana ruhusa yake wala hakuna idhni ya baba wala hakuna ruhusa ya baba, kwa sababu mwanamke anapokuwa katika eda rajia yeye huwa ni kama bado ni mke wa yule nani? Mwanamume. Kwa maana hiyo mwanamume akitaka kurudi wakati wowote, hata kama mtakwenda kupigana ndani huko rumuni, lakini mwanamume maadamu ashasema mimi nisharudi, sheria ya Kiislamu yeye ashafanya nini? Asharudi, wala sio lazima akubali mwanamke. Hiyo ni sheria. Lakini kiuzuri ni kwamba mwanamume amwambie mke wake, bwana, sisi ilikuwa ni hasira na shetani amepita, kwa hiyo mimi naomba tufanye nini? Turudiane, ili mwanamke afanye nini? Akubali, kwa sababu ndoa ni maelewano na ndoa ni sakina na ndoa ni maisha na utulivu. Sasa wewe watumia umbabe, maadamu sheria imesema mimi ruhusa iko kwangu na si lazima ruhusa yake, basi mimi nisharudi. Leo unakwenda rumuni nalala naye kama kawaida mimi. Haya, utakwenda kulala naye nini? Watumia nguvu, uenda rumuni, wewe ni mume, ushatumia pawa yako, usharudi. Naam, sheria ishakurudisha. Sasa lakini wewe katika maisha utakwenda kuishi nini kule rumuni na yule mwanamke ambaye kwamba amekwambia ukija kwangu hapa mimi utaona ambacho hujawahi kukuona? Haya, wewe acha upuzi wako, sheria iko kwangu. Ndio, sheria iko kwako, lakini maelewano na raha unayoitafuta iko wapi? So ashahid, sheria iko mahali yake. Kisha kuna na mambo ambayo kwamba ni muhassinat katika sheria, na kuna mambo ambayo kwamba yaitwa mafahamiano na maelewano, ambapo Mwenyezi Mungu atuambia kuwa ndoa ni sakina. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili mpate sakina na utulivu. Kwa hiyo sheria kama sheria, mwanamke hana uwezo wa kukataa. Sheria iko kwa nani? Kwa mwanamume, na akirudi atakuwa asharudi. Sasa wewe mwanamume utakalolipata hapa ni kule utakapokwenda rumuni sasa kwa nguvu na kwa force, unaona ukapigwe kigungo cha kichwa, pa, umetoka nje, wewe kumbe mpuzi namna hiyo, ishakuacha tena, umepoteza talaka ya ngapi? Nyingine ya pili. Ni hasara ama ni faida? Hasara. Ungetulia ukambembeleza yule mwanamke, ukamwonyesha mahaba, ukamwonyesha uzuri, ukamwonyesha mapenzi. Na twajua kwamba wanawake ni watu rahisi, wanawake ni watu sahali. Hatusemi wanawake ni watu rahisi tukafahamu vibaya kwamba eti mwanamke ni mtu rahisi wa kuchezewa. La, mwanamke ni mtu mwenye moyo laini, kitu kidogo ushamfanya nini? Ushamkubalisha unalolitaka. Kwa hiyo mwanamume, tumia mazungumzo mazuri, tumia maneno mazuri, tumia hikma, tumia busara. Mke wangu wewe ndio maisha yangu, mke wangu mimi roho yangu ni wewe. Mimi nimekosa roho yangu nilipokuacha, ndio maana nataka kufanya nini? Nataka kurudi.
Kwa hiyo naomba unikubalie roho yangu irudi ili maisha yangu yafanye nini? Yaendelee. Mwanamke aona khalas, hakuna mtu muhimu ndani ya dunia kuliko mimi. Wallahi mume wangu mimi vile nilivyokuwa nimekuchukia nilikuwa sitaki tena kukuona, lakini wajua tena mimi mke wako ni mtu wa sikitiko, na mara moja ukiniambia kitu isharidhika, haya fanya uje, hata mimi pia sikutaka tuepukane, lakini ni bahati mbaya. So mume wangu rudi nyumbani kama kawaida. Harusi yafanyika vizuri kwa furaha na amani, ama si namna hiyo? So lazima tutumie hikma na busara, hasa unapoona mahali mawqif ni nzito, mawqif ina misukosuko, tumia busara, tumia hikma, kubali kuwa mnyonge mahali, kubali kuwa zuzu, kubali kuwa manake wewe ni sakhifu, watu wakuone wewe ndio duni kabisa katika dunia, lakini lako limefanya nini? Limepita. Hakadha. Kwa hiyo mwanamke hana uwezo wa kukataa wakati mwanamume atakapokurudi katika eda rajiia, hali ya kuwa eda haijafanya nini? Haijaisha. Wallahu aalam. Huyu mwingine auliza, huyu msichana ni Muislamu na wazazi wake ni Waislamu, lakini kwa bahati mbaya, waliyadhu billahi tabaraka wa taala, babake alirtad. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atunusuru na haya. Baba msichana alitoka katika Uislamu akaritadi. Sasa leo msichana ataka kuolewa. Je, ni lazima tukachukue idhni kwa huyu baba murtad? Ni lazima tukachukue idhini ya msichana kwa baba aliyoritadi? Wasema la. Baba aliyokuwa hajasilimu hana idhni wala hana wilaya ya msichana wake ambaye kwamba ni Muislamu. Na huyu murtad hali yake katika Uislamu ni mbaya zaidi kuliko yule ambaye kwamba alikuwa hajaingia katika nini? Katika Uislamu. Kwa hiyo sisi tutaendaje kuchukua idhni kwake ya msichana wake? Tutaendaje kuchukua wilaya? Atapewaje wilaya na Muislamu ya msichana wake ambapo kwamba yeye ameingia ndani ya Uislamu kisha akafanya nini? Akatoka. Kwa hiyo ashaddu anwa'i al-kufri ar-ridda, sampuli za ukafiri mbaya kabisa ni ridda, kutoka katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuepushe na hayo. Kwa hiyo tupenda kumwambia ndugu yetu huyu, ikiwa baba ni murtad, huyo kaa mbali naye sana, hufai hata kukaa naye katika nyumba moja, hufai kukaa naye karibu kwa lolote. Wakati wowote utakapomjua kwamba fulani ni murtad, kaa mbali naye sana, usikae karibu na mtu murtad. Kwa maana hiyo baba murtad hana wilaya wala hana ruhusa wala hana idhni ya mtoto wake wa kisichana wala hana haki yoyote katika Uislamu. Bali upate kufahamu ilivyokuwa imefanywa taghlidh na imefanywa uzito murtad, ikiwa yeye alikuwa amekuwa ni wali mkubwa katika ulimwengu mpaka amepanda katika sab'u tibaq, amepanda katika mbingu ya saba. Akirtad, yote aliyoyafanya, pepo aliyoipanda inapigwa cancel, hana chochote. Akirudi katika Uislamu anakuwa yeye mambo ni mawili, thawabu zote alizozifanya zimefanya nini? Zimefutwa, yuanza mwanzo. Na madhambi aliyofanya wakati yeye ni murtadi yameandikwa yote. Swala alizoziacha zote anafaa alipe, saumu alizoziacha zote, kila wajib na kila fardhi ya Uislamu ambao kwamba ameiacha siku za ridda, yuwadaiwa afanye nini? Azilipe. Ili upate kufahamu kwamba ridda ni mbaya kuliko mtu ambaye kwamba ni kafiri wa asli. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam, kuna swali lingine? ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.